Too concerned with the business of Peninnah.
Lakini kadiri Penina alivyozidisha njia,
But I'm telling you, Peninnah continued oppressing her.
kadiri Hana alivyozidisha,
And that's how it pushed Hannah to go deeper.
kitu ambacho mchawi anataka,
The thing a witch wants from you,
anataka akuwekee vikwazo,
he wants to put a hindrance for you.
na hivyo vikwazo vinapokushika,
And when you receive those hindrances,
usifikiri ya kwamba ataenda funge mikono aseme amemaliza.
don't think you say, "I'm done."
Atazidi kufunga
The enemy continues doing his evil thing
mpaka angalio narudia zero.
until that, God forbid, until he sees that you go to zero, is the one to go.
Lakini mtu wa Mungu,
But you, a child of God,
ikiwa adui anatangatanga kila wakati
if the enemy is roaming all around and he doesn't get tired,
na hachoke, akitafuta ni nani ako kwenye distraction,
so that he looks at the person who is not focused.
ameze. Kwa nini umechoka?
Why are you tired?
Watu wengi hawafikii muujiza wao kwa sababu tunakosa utulivu.
Many people don't reach their miracle because we miss a stillness.
Leo uko kwa hii kanisa, ukifanya mwaka kutaji ministry,
Today you are in this church. When you do a year in church ministry, God is not in this church.
Mungu haiko hapa. Acha nende nimutafutie kwengine.
Let me go and look for God in another place.
Mungu haiko hapa, acha nende nimtafutie kwengine.
The Lord is not here. Let me go and look in another place.
Wengi tunajichelewesha.
Let me tell you, you are delaying yourself.
Mungu akusaidie siku ya leo.
May the Lord help you today.
Kuna mtu anabarikiwa.
Is somebody?
Mungu akusaidie siku ya leo.
May the Lord help you today.
Haleluya. Oh, kanisani ya wanipendi.
Hallelujah. It's in the church here they don't like me.
Wangapi wamekuja ili Prophet Raymond awapende?
Who has come here so that Prophet Raymond may love them?
Kule nyuma mama.
Mama is here. She's the owner.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ah, chamia tu Yesu, furahi kwa hapa.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Rakataya.
Haleluya.
Amen.
Ikuwe vile kwako na wewe pia.
Let it be so for you also, Mama Jaya.
Haleluya. Moyo wake unapofurahi Mungu naye anafurahi.
Amen. When he is happy, our heart is happy too, and God is happy.
Mama Metrin ameni challenge.
Mama Metina Challenge.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you this.
Taka sana
Love this a lot.
kumsikiliza Mungu
To hear from God
kuliko vile unavyosikiliza wanadamu,
than the way you take time to listen to human beings.
kwa sababu vingi ambavyo adui anaviandaa
Because a lot of things the enemy is doing,
haujua atapitia njia gani,
you don't know which way the enemy will take.
na Mungu asipokusaidia
And if the Lord does not help you,
utajikuta unadumbukia kwenye shimo
you will find yourself dropping in a pit.
la Hana alivyozidi kuinukiwa.
But as Hannah, Peninnah continued raising against her.
Biblia inasema alizidi kuomba Mungu,
The Bible says she continued praying to God.
alizidi kwenda mbele za Mungu kwa moyo wake wote,
She continued going near to God with all her heart, crying to God with all her heart.
alizidi kumlilia Mungu kwa moyo wake wote. Mume wake hakuweza kumfariji,
The husband could not comfort her.
hakuna mtu angeliweza kumfariji
There was no one who could comfort Hannah.
isipokuwa ule alikuwa na ufariji juu ya Hana,
It's only the one who can comfort Hannah.
alikuwa ni Mungu peke yake.
It was only God.
Shida kubwa ambayo tuko nayo, tunachoka mapema,
Let me tell you the big trouble we have. We give up early.
na tunapochoka adui huwa hachoki.
And when we give up, let me tell you, the enemy does not tire.
Adui huwa hachoki, anataka kuone unashindwa,
He does not get tired. Well, let me tell you, the project of the enemy is to see you lose the battle.
lakini usimkubalie, kwa sababu Shilo yako ni hapa,
But don't allow him. Because your Shiloh is here.
majibu yako yako hapa, na utatoka nayo katika jina la Yesu Kristo.
Your answer is here. And you go with Your blessing today.
Maybe nikisema Mungu atakujibu kwa wakati wake,
When I say the Lord will answer you at his season,
nguvu zinaweza zikakuisha.
maybe you lose strength.
Lakini nataka nikwambie, haijalishi una maumivu gani kwenye moyo wako,
But let me tell you, it doesn't matter which pain you have in your heart.
zidi kwenda mbele za Mungu na hayo maumivu,
Continue going ratosia with that pain, because the Lord says
kwa sababu Yesu anasema hivi, hakuna ule alishaka kuja kwake
there was no one who came to the Lord
akarudia mikono mitupu.
and they went back empty-handed.
Njoni kwa Yesu Kristo wote ambao mlikuwa mumelemewa,
That come to the Lord Jesus. Them who are loaded,
naye atawapa mapumziko.
and the Lord will give you, will take away that load.
Wakati nilikuwa na tafakari hili neno,
The time I was meditating on this word,
nilijifunza kitu moja hivi.
I learned something.
Mu maombi yako kuwa namwambia Mungu, nataka kusudi la hii maombi Bwana
In your prayer, I tell God, I want the purpose of this prayer, oh God,
ikuwe juu ya utukufu wako.
it may be to your glory.
Mama alisema neno moja asubuhi, akasema Mungu anajibu maombi, lakini ni maombi ya wasiochoka,
Mom says something in the morning. The Lord answers prayers, but are the prayers for them who don't tire, the ones who don't relax to seek God.
ya wasiolegea kumtafuta Mungu. Unachoka hii mwaka,
You get tired today.
mwaka ujao ukiona tena shida inaanza kuwa nguvu,
When you see like now I've rested, next year things are tough.
unarudia tena kwa Yesu.
Then you come back.
Acha niseme hii neno,
Let me say this.
nadhani mke wangu ni mshuhuda.
I believe my wife can witness to this.
Prophet, watu wengi ambao nimeombea
Let me tell you, prophet, many people are prayed for, and the Lord has blessed them.
na Mungu amewabariki. Wale watu wakimaliza kuombewa
These people, after we pray for them,
wanapotea, hawatajua mahali wamepita.
they disappear. They never come back and show up.
Mtu atakwambia pastor, nimebarikiwa hivi na hivi. Atakwambia nimebarikiwa, nimepata kazi.
They will just call and tell you, Mchungaji, I tell you I got a job.
Akimaliza kupata kazi,
When they get their jobs,
utamtafuta hautampataka tena.
I'm telling you, look for these people, you can never find them.
Nimeombea watu ambao walikuwa hawana watoto
I prayed for people who had no children, and the Lord answered.
na Mungu anawajibu. Kuna watu wengine hata
There are people even,
naleta hata request kwa Prophet Raymond,
I bring that request to Prophet Raymond.
nikamwambia ombea huyu mtu prophet.
Can you pray for this person, man of God?
Ule mtu kama ngali natafuta muujiza
That person is still seeking for a miracle.
atasumbua watumishi,
They will disturb servants of God for the miracle.
atasumbua watumishi, wataomba,
I'm telling you, men of God will continue praying.
lakini wakati Mungu anawabariki
But when the Lord answers them, God have mercy, they run away.
wanakimbia. Baraka ambazo litosha katika maombi
Let me tell you, the blessing you receive through prayer,
zinalindwa na maombi.
you take care of that breakthrough in prayer.
Muujiza ambao ulitosha kwa Mungu
The miracle that you receive from God,
unalindwa na Mungu,
it is God who takes care of that miracle.
na usipolindwa na yeye,
And if the Lord does not take care of it, let me tell you, the one who takes care of it is in vain.
aulindaye afanya kazi bure. Na huwa inafika wakati wanarudi tena, alo pastor, nilikuwa nimeanza hiki, kilikuwa kinaenda vizuri,
I know it comes a time they come back. Hey, mchungaji, I had begun this. My business was doing well, let me tell you, Pastor.
lakini kimeharibika,
But I want to tell you things are finished.
nahitaji uniombee.
Hey, pray for me again.
Kama ni wewe utamuombea,
If it's you, you pray.
kama ni wewe utamuombea,
Are you going to pray?
utamuombea.
Are you going to pray for such again?
Munakaa kimya
Why are you quiet?
ha? Lakini wakati unabarikiwa hapa,
But when you are getting blessed here,
munisamee niseme nahubiri Injili.
Speak.
Wakati unabarikiwa hapa,
When you are blessed here,
hiyo kanisa sitaki tena.
I don't want that church again.
Au huyu mchungaji asiwatumike wafanye makazi.
Can this pastor go and look for a job and do?
Hata profeta akiwa bilionia saizi,
Even if a prophet is a billionaire now, and you know he's a billionaire.
na unajua ni bilionia, hakikisha pesa zake zisikuzuie kutoa.
Don't hinder your giving because of the blessing upon him.
Unapoomba sana utajazwa Roho Mtakatifu,
When you pray much, you'll be filled with the Holy Spirit.
utazungumza kwa lugha,
You speak in tongues in the Spirit.
mapepo zitakuogopa,
Demons will go.
utahubiri vizuri.
You preach well.
Lakini unapotoa pia sana
But when you are a giver,
utabarikiwa sana.
let me tell you, there is a mighty blessing in giving.
Muhudumie wachungaji ambao Mungu amewapa hapa.
So that you minister to the man God has given you in the church.
Muhudumie mama ambaye Mungu amewapa,
Give the minister to the mother God has given you.
na Mungu atawashangaza.
And the Lord is going to surprise you.
Chapia Yesu makofi.
Can you clap to Jesus?
Maombi yako Mungu aijibu.
Let your prayer, may the Lord answer you.
Na ninaomba leo ikuwe ni wakati wako wa kupanguzwa machozi.
Let me say, let it be that I mean I receive, that Lord is removing your tears from your eyes.
Hakuna kilichomzuia Hana,
There is nothing that hindered Hannah,
kwa sababu alijua ya kwamba mimi ni Hana na sina kitu, sina mtoto.
because she knew that her name is Hannah and she didn't have anything.
Siri kubwa ni kwamba
The secret in this issue, the mystery in it,
alikuwa amejua ni wapi majibu ya mahitaji yake iko. Alijua ni wapi jibu ya mahitaji yake iko,
she had known where her answer to her prayer is.
na alizidi kwenda,
Let me tell you, Hannah pressed on.
alizidi kuomba Mungu.
She continued praying.
Mama yangu, zidi kumtafuta huyu Mungu,
Let me tell you, push on.
zidi kazana kwenye magoti,
Let me tell you, continue kneeling.
kazana kwenye maombi.
Just continue in prayer.
Usiseme mbone nimechoka.
Don't say now I'm tired.
Watu wengi unakuta mtu anakamata 7 days,
Let me tell you, there are people who take 7 days of prayer.
akimaliza hiyo 7 days anakuwa alishawekea Mungu condition.
When they finish those 7 days, they have given God a condition.
Anamwambia nikimaliza hizi siku 7,
They say, Lord, if I finish 7 days,
kama haunijibu tu sitaingia tena Taji Ministry.
if you have not answered me, I'll never come, I'm not here. I'll never come back in church.
Kama Mungu haunijibu tu
Kama eti you are not answering me.
naacha vya kuomba.
I'm leaving this business of prayer.
Kuna watu na ulishaka sema ile maneno,
There are people who have said that and they mean it. They have stopped praying.
na Mungu naye anasema sitakujibu sasa, nione utafanya nini.
Now the Lord has nowhere to answer. No, you retain the answer to your prayer.
Wewe mwambie tu Mungu kwa wakati wako, najua hautachelewa, najua bado unanipenda, najua bado unaniwazia mema, najua bado uko pamoja nami, najua ungali unanisikia, najua wewe ndio baba yangu, na ulisema siwezi nikakuomba mkate unipe jiwe.
Tell the Lord, hey, my God, at your right time. I know you'll not be late. I know you love me. I know you think good on me. I know you're always with me. I know you always hear me. I know you are my father. And you said, I'll not ask you for bread, you give me stone.
Ulisema sitakuomba samaki unipe nyoka.
I'll not ask you for fish and you give me a serpent.
Najua utanibariki.
I know the Lord, you do it.
Maombi yetu ya kila siku wengi ni kusema
Let me tell you, prayers for many people to say this.
kama tu haunitendee huu mwaka.
Hey, God, if you don't do for me.
Watu wengi wamerudi nyuma.
For me and it's over, they go back.
Pana pasta moja aliniambia
There was one pastor who told me,
rafiki yake ambaye ni pasta
a friend who is a pastor,
alipata shida.
he had a problem.
Wakati alipata shida
And when he had a problem,
akamwambia Mungu, kwa nini umeruhusu hii shida inifikie?
he told God, why did you allow such a Such a hardship to come to me.
Kuanzia leo sitakutumikiaka tena.
From today, I'll never serve you again.
Na aliacha kazi ya Mungu,
Let me tell you, this man of God quit the work of God.
leo amekuwa mlevi.
Today, God forbid, the man is a drunkard.
Sikia vizuri.
Mungu tusaidie.
Mungu tumuogope.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, mtu anapookoka
When somebody gets saved,
Mungu anasamehe dhambi zake zote.
the Lord forgives all our sins.
Lakini mwenye haki anapoteleza na kurudi nyuma,
Let me tell you, the righteous, when they backslide,
huwa Mungu hahesabu hata mema yote aliyoyatenda.
the goodness you ever did is removed.
Inamaanisha chunga sana utakaso.
It means that take care of righteousness.
Usitoke karibu na Mungu.
Don't leave God. Keep close with Him.
Mungu akitaka kujibu
If the Lord wants to answer you, He will answer.
anajibu, na asipotaka kujibu hakuna ule atampeleka kwenye prison,
And when He doesn't want to answer, there is no one who will arrest God and take him to prison.
kwa sababu ni Mungu ambaye anafanya kila anataka.
Because it is God who does things in His will.
Anamupa huyu na anamwambia huyu ngoja kwanza,
He will give this one, and this the other one, wait a bit.
anamwinua huyu na anamwambia kwanza baki pale huko.
He lifts one, and the Lord allows you to stay where you are.
Lakini mpango wa Mungu si kukuua.
But the plan of God is not to kill you.
Ikiwa bado uko mzima, mpango wa Mungu ni kukubariki.
If you are still alive, I mean, the plan of God is to bless you. I receive.
Mpango wa Mungu ni kubadilisha maisha yako.
The plan of God is to change your life. I receive.
Lakini kazana, usivunjike moyo.
But I'm telling you, encourage yourself that you don't draw back.
Kuna kipindi unaweza ukafika
There is a time things happen until you are discouraged.
hadi wachungaji watachoka.
Sometimes even pastors, they get tired of it.
Wanajiuliza huyu mtu alifanya kosa gani?
You begin to answer yourself, what's wrong with this man?
Wanafunzi wa Yesu wanaona mtu alizaliwa ni kipofu,
You see, the disciples of Jesus, they saw a man was blind.
wanamwambia Yesu, kwa nini ni kipofu?
And then they're asking Jesus, why is this man blind?
Kwa nini alizaliwa ni kipofu?
Why was he born blind?
Yesu anawaambia hakutenda dhambi,
Jesus is telling they didn't sin.
wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini Mungu anafanya vitu vingine
Even the parents never sinned. But the Lord does some things
kwa ajili ya utukufu wake.
so that his name be glorified.
Muujiza ambao Mungu atatenda kwako
Let me tell you the miracle God will do for you.
utatuma watu wamrudishie Mungu utukufu.
I mean, I receive it will make people glorify God. I receive.
Wakati Mungu atakuponya,
Receive what the time when God will have healed you.
hata madaktari watasema tulipimaka tukashindwa.
Even the doctors will say, we didn't have an answer, a cure to this.
Wakati Mungu atajibu, kuna watu watasema tulifikiri ameisha.
When the Lord will have answered, well, there are people who stand and say, hey, tulijua huyu ameisha.
Na Hana, Penina alijua ya kwamba,
And Penina knew that.
kwa sababu Elkana hakuwa masikini,
Let me tell you, Elkanah was not a poor man.
alikuwa na uwezo wa kumtunzisha mke wake,
He had the capacity and the riches to take care of his wife.
lakini pesa hazikuleta suluhisho.
Let me tell you, money did not bring any solution.
Maandiko yanasema hivi, Hana alikuwa hawezi kuzaa
The Bible says Anna was not able to give birth because the Lord had closed the fruit of the womb.
kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo yake. Chochote ambacho Mungu alifunga katika maisha yako
Let me tell you, anything that the Lord ever shut in your life,
hawezi kukuleta duniani
He cannot bring into this world.
kisha afunge baraka yako milele.
And then he, and then he shuts your blessings forever.
Hawezi kukuleta duniani kisha afunge ndoa yako milele.
He cannot bring on this earth. And then he shuts your marriage forever.
Chochote alichokifunga anajua atakifungua kwa muda gani.
Anything the Lord has closed, He knows the time will release her.
Lakini mistake kubwa tunayoifanya
But the mistake we do
ni wakati tunamwacha,
is the time we stop being in fellowship Him.
ni wakati tunasikia Maneno ya watu.
It's a time when we hear people's stories.
Ni wakati tunasikia wanazungumza nini kwa ajili yako.
It's a time we hear what people are saying about you.
Eliya alikuwa ni nabii ambaye alitisha dunia mzima,
Let me tell you, Elijah was a man, a prophet who shook the nations.
ambaye alikuwa anaamuru moto ushuke na unashuka.
He could command fire and fire comes down.
Lakini wakati alisikia maneno ya Yezebeli,
But the time she heard that how Jezebel was threatening her,
alisahau ya kwamba ni yeye yeye yule
he forgot he was the same man
ambaye alikuwa na uwezo wa kushusha moto
that had power to release fire and burn Jezebel.
na unamchoma Yezebeli. Maneno ikamrudisha nyuma,
Let me tell you, hearing from Jezebel made her draw back.
akaanza kukimbia, na hakukimbia tu, akaenda chini ya mti wa moretemu, akasema bora nikufe,
He began to run away. And he didn't just run. He went under a tree. And he said, this one is too much.
kwa sababu maadui zangu ni hodari kuliko mimi.
I better die. Because it looks like my enemies are stronger than me.
Yesu anaweza kuwa hodari kuliko wewe. Yesu anaweza kuwa hodari kuliko wewe. Kuna neno naleta. Adui zako wanaweza kuwa hodari kuliko wewe.
Your enemies can be stronger than you.
Lakini nataka nikwambie hivi, aliye ndani yetu
But let me tell you, the one who is in us
ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia.
is greater than the one on this earth.
Ukitembea peke yako, ukijitegemea peke yako, ni rahisi sana adui wakuwe na nguvu kukuliko.
If you walk alone, if you depend on yourself, let me tell you, when you depend on yourself, it's very easy your enemies to seem to be stronger.
Lakini ukitembea pamoja na Yesu Kristo,
But when you walk together with Jesus,
hakuna silaha itakayoinuka juu yako ambayo itafaulu.
let me tell you, there's no weapon that will rise against you that will prevail.
Hakuna nguvu zitakayoinuka ambazo zitakufilisisha,
There is no amina, there is no power that will rise against you that will break you.
kwa sababu aliye pamoja na wewe ni mkuu kuliko aliye ndani ya dunia.
Because the one who is in you is greater than the one in this earth.
Sifa kwa Yesu Kristo.
May the Lord be blessed.
Usichoke kumtafuta Mungu.
Let me tell you, don't be tired of seeking God.
Kusudi la Mungu ni nini katika maombi yako?
What is the purpose of your prayer with God?
Haleluya. Kusudi la Mungu ni nini?
Hallelujah. What's the purpose of God in your prayer?
Unamtafuta Mungu kwa nini?
Why are you seeking God?
Leo prophet angeanza kutupelekea sote microphone,
Let me say, prophet would have given us a mic to say.
aanze uliza kila mtu,
He begins to ask each one of us, why are you here?
kwa nini uko hapa? Wengine watasema sijui.
And some will say, I don't know why I'm here.
Wengine watasema nimekuja ili Mungu anipe gari.
Some will say, I've come to receive a car.
Kusudi la Mungu
The purpose of God, what is it in your prayer life?
ni nini katika maombi yako? Maombi yoyote ambayo Mungu atajibu
Any prayer the Lord will answer,
ni lazima muwe kusudi la Mungu.
it must be that is the purpose of God.
Chochote unachokiomba, chochote unachokiomba, mwambie Baba, naomba hili jambo, ukilifanya
Your prayer should be towards the purpose of God. Everything you're seeking God for, tell the Lord, I'm seeking you. As you do it,
si nitafanya hivi kwa ajili yako.
I'll do this for the sake of your kingdom.
Nataka tu nihakikishie mtu,
I just want to tell somebody, assure you.
Mungu hana mbinguni stoa ya kuweka ndani maombi,
Let me tell you, God has not stopped putting prayers in heaven.
lakini Mungu iko na funguo ya kujibu maombi yako.
But the Lord has the key to unlock your prayer.
Nasema Mungu iko na jibu ya kujibu maombi yako.
The Lord has the power to answer your prayer.
Ukimtegemea tu
If you depend on God, the Lord will answer.
atajibu maombi yako. Struggle inaanza katika maisha ya Hana.
Mateso inaanza katika maisha ya Hana,
Trouble begins in the life of Hannah.
lakini hakuitika kubaki katika mateso.
Let me tell you, Hannah did not accept that.
Alikataa akasema hivi, nataka niombe Mungu, nataka niende mbele za Mungu, sitatafuta waganga wa kienyeji,
She said, I want to ask God. I want to go before God. I will not seek for diviners.
sitatafuta wachawi,
I will not look for witches.
nitamtafuta Mungu.
I will seek God.
Wakristo tumtafute Mungu.
Christians, let's seek God.
Haijalishi utapata changamoto gani.
It doesn't matter the challenge before you.
Kuna mtu tulienda kumwombea
There's somebody who went to pray for,
akasema, Pastor, kama hamungefika leo,
and he said, Pastor, if you never arrive here today,
kesho ningeenda kwa waganga wa kienyeji,
let me tomorrow, I would have gone to see a witch.
kwa sababu nilishaomba, nimechoka.
Because I prayed, I'm fed up.
Mungu ndiye awe mwanzo katika maisha yako na akuwe mwisho.
Let the Lord be the Alpha. Let the Lord be the Omega.
Ujue ya kwamba kuna mahali pengine
There is no other place you can go where you will receive help
utapata msaada kama si kwa Yesu tu.
if it is not in Christ Jesus.
Najua siku ya leo hakuna mtu atakata tamaa,
I know today there is no one who give up in life.
hata ule ambaye alikuwa ameanza kukata tamaa.
Even the one who had begun to give up in life, the Lord is helping you.
Mungu anaenda kukusaidia. Mungu anaenda kukusaidia.
The Lord is helping you.
Pana wakati ambao hakuna mtu atakuelewa.
When there is no one understanding you, the Lord alone, if they doesn't understand you,
Mungu peke yake asipokuelewa, pana wakati watu hawataelewa tena umekuwaje.
there is a time people will not understand you.
Mungu peke yake ndiye atakaye kuelewa.
Let me tell you, even when people don't understand you, the Lord understands you.
Ukiruka Samueli wa kwanza 19,
If you go to verse 19,
ukiruka tu Samueli wa kwanza sura ya kwanza pale
if you go to verse 19 of Samuel chapter 1,
verse 19 mpaka 28,
thank you, Jesus. Mama,
hatutasoma, tunaendelea tu.
Oh,
Ukifika 19 mpaka 28,
if you read up to 28 from 19,
hapo hapo ambapo tulikuwa,
the same book, chapter 1 of 1 Samuel,
utajifunza ya kwamba wanaomtafuta Mungu kwa haki na kweli
you learn this one thing. The people seek God in truth and in righteousness.
huwa hawachoki.
They don't tire.
Haleluya.
I mean,
Hawachoki kumtafuta Mungu.
they are never tired of seeking God.
Kabla sijafanya harusi,
Before I did my wedding,
nilikuwa namwambia Mungu, sitafanya harusi.
I was telling God, I will not make it in this wedding.
Nataka unipe kwanza magari,
I want you to give me cars, you give me houses, you give me money.
unipe manyumba, unipe pesa, ndiyo nitafanya harusi.
That's the time now I'll have manifested I can do my wedding.
Mungu akasema utaifanya kwa wakati nitataka,
The Lord said, you do the wedding the time I want.
si kwa wakati wako.
He said, not the time you want.
Nilijaribu nikatae,
I tried to stop it.
lakini Mungu amesema nimesha fix na hauwezi kubadilisha
But the Lord said, I've already fixed. You cannot change my agenda.
chochote ambacho Mungu amesha fix kwako.
Everything the Lord has promised and has fixed in your life.
Mungu hachelewake.
Hey, the Lord is never late.
Wewe ndiwe unajichelewesha.
You are the one who is making yourself to be late.
Kuna watu Mungu atabariki huu mwaka.
I mean, I receive. There are people God is receiving blessing this.
Kuna watu majibu ya mahitaji yao iko katika huu mwaka,
I receive. Kuna baraka za watu, the blessing of people in this year.
ziko katika hii nafasi, lakini hawako tena hapa,
It is in this time. And they are not here.
waisha kimbia.
They are gone.
Nisikie vizuri,
Hear me well.
kuna watu ambao baraka zao ziko hapa
Let me tell you, there are people, their blessing is here.
huu mwaka,
This year.
lakini hawako tena,
I take their blessings, I possess.
walishakimbia.
They are gone.
Haleluya.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie uko moto wala baridi.
Mwambie, are you warm? Are you lukewarm or you are hot?
Haleluya.
Jua uko wapi
Just know where you are.
na unahitaji nini.
What do you need from God?
Kile ambacho unahitaji
Everything you need from God.
utakazana pale.
I'm telling you, you'll continue pressing on.
Maandiko yanasema hivi,
The Bible says,
Hana siku moja anaenda hekaluni,